Haya, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umethibitisha kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa ama taarifa ambazo zilisambaa kuhusiana na baadhi ya nyota wao ambao wanadaiwa kwamba wameanza tena ile sekeseke la kuweza kugomea ama kuwepo kwa mgawanyiko ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, na inatajwa kwamba kuna swala la mishahara ambalo wachezaji hao wanadai ama timu, kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa na watu wengine wakiwemo GSM ambao wanatajwa kwamba ndo wanaohusika, alafu kuna baadhi ya nyota wengine ambao sasa ndo mzigo unaangukia kwa uongozi mzima wa klabu ya soka ya Young Africans, wanatakiwa kuweza kuwalipa. Na taarifa zilitolewa ama zilisambaa kwamba nyota hao wanaanza ama wameanza kudai mishahara yao. Sasa nitakufahamisha hapo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa pia na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimeanza kuenea ama zimeanza kusambaa kwa kasi tena kwa mara nyingine. Iko vipi? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana mgodini tuweze kufahamishana, kuweza kuchimbua madini mengi ambayo yanapatikana kupitia hapo Voice Kitaa TV. Uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufika na taarifa zetu. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wote ambao wanafikiwa na taarifa hizi. Nayo ripoti kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, na hii ni kuhusiana na jambo ambalo limejitokeza tena ama jambo ambalo limejirudia kwa uongozi huo, zikiwa zimepita siku chache, miezi kama minne mitano hivi, ambako lilikuwepo swala hilo la baadhi ya nyota kuweza kugomea uongozi ama kuweza kugoma ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kwa kudai fedha zao za mishahara ambazo walikuwa hawajalipwa kwa kipindi fulani. Sasa hilo lilipita, limekuja lingine jipya ambalo limeibuka kuhusiana na taarifa hizo, na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans uliweza kukanusha kwanza kabla ya kile ambacho amekizungumza ofisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli. Wacha nikupe taarifa ambayo waliitoa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na taarifa hizo ambazo zilianza kusambaa tena kwa kasi. Taarifa kwa umma, klabu ya Yanga inakanusha taarifa za uvumi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza mgawanyiko kwenye timu kwa sababu ya mishahara. Uongozi wa Yanga wanapenda kuwaarifu umma kwamba habari hizo si za kweli na zimelenga kuichafua taswira ya klabu na wadhamini wanaotajwa ambao ni kampuni ya GSM, lakini pia kuibua taharuki miongoni mwa wanachama pamoja na mashabiki wetu. Umma unafahamishwa kwamba mishahara yote ya wachezaji na wafanyakazi wa klabu ya Yanga inalipwa na klabu kupitia vyanzo vyake mbalimbali. Pili, hakuna mchezaji yeyote wa Yanga ambaye hajalipwa mshahara kwa sasa, na kwamba wachezaji na wafanyakazi wa Yanga watalipwa mshahara wao kwa mwezi wa pili kwa wakati. Klabu ya Yanga inalaani vikali taarifa hizo za upotoshaji ambazo zimeandaliwa na kusambazwa na watu wenye nia ovu na wasiofurahia utamilifu wa huduma wanazopata wachezaji na watumishi wa Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2020. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo ilitolewa sasa baada ya kuanza kusambaa kwa kasi taarifa ambazo zilikuwa zikizungumziwa kwamba baadhi ya nyota ambao wamegomea kuweza kucheza tena ama wakidai fedha zao za mishahara, Young Africans walikanusha kuhusiana na taarifa hizo. Sasa zikaja kuibuka taarifa kwamba baadhi ya nyota ambao wapo kikosini Young Africans akiwemo Bernard Morrison ambaye anatajwa kwamba Lamine Moro pamoja na mchezaji Haruna Niyonzima ambao wametajwa kwamba ndo GSM wao wanawalipa wachezaji hao, wengine ni mzigo ama ni ishu ya Young Africans sasa uongozi kuweza kusimamia swala la baadhi ya wachezaji wengine kuhusiana na mishahara yao, kwamba GSM wao Hao ndo wachezaji wao ambao waliahidi kwamba watakuwa wakiwalipa hizo fedha za mishahara na vitu vingine ambavyo wanavihitaji. Sasa taarifa ambazo pia zinaendelea kusambazwa ama zinasambaa kwa kasi sana, lakini amenukuliwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia mtaalamu Hassani Bumbuli ambaye amesema kwamba, namnukuu, hakuna mchezaji anayedai wala hakuna mgawanyiko ndani ya timu hiyo. Taarifa inayosema kuna wachezaji wanalipwa na GSM na wengine wanalipwa na klabu ni uongo mtupu. Wana dhamira kutuvuruga kuelekea mechi yetu na ya watani wa jadi mwezi ujao. Afisa habari wa klabu ya soka Young Africans Hassani Bumbuli ambaye amenukuliwa akizungumzia ama akithibitisha kuhusiana na hilo ambalo linatajwa kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wanalipwa na kampuni hiyo ambao ni wadhamini wao ama kampuni ambayo inasimamia sasa hivi baadhi ya masuala fulani hivi kuweza kwenda sawa ama kuweza kwenda vizuri. Kwa hiyo taarifa ambayo wenyewe wameitaja kama ni taarifa ambayo ni ya kupotosha ama taarifa ya upotoshaji, na hakuna swala kama hilo, na wachezaji wanalipwa kama kawaida, na wala GSM hawa wanaotajwa kwamba kunao nyota ambao wanawasimamia, taarifa hizo sio za kweli. Hiyo ni kwa mujibu wa ofisa habari wa klabu hiyo, anamzungumzia Hassani Bumbuli. Taarifa hizi zimeanza kuibuka siku chache kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni mara baada ya timu hiyo kuweza kumaliza mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania siku ya Jumanne ambako walicheza pale mkoani Kilimanjaro, na baada ya hapo wakasafiri kuelekea jijini Tanga ama wako jijini Tanga, na ndipo ambapo taarifa zilianza kusambaa kwa kasi kuhusiana na wachezaji hao ama kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wamekuwa wametajwa ama wanatajwa kwamba hali imeanza kubadilika na kuna mgawanyo ndani ya kikosi cha Young Africans. Taarifa ndo hizo ambazo sasa zimethibitishwa ama nimeweza kukuletea na kukufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa ama kile ambacho kinatajwa kwamba kuna baadhi ya hao wachezaji na hakuna mgawanyiko wala ishu yote ambayo inaendelea. Ni miezi kadhaa hivi imepita, ni miezi kama minne au mitano ambako iliwahi kujitokeza suala hili la baadhi ya nyota wao kuweza kukatisha mikataba na kuweza kuondoka kikosini Young Africans. Lakini pia unakumbuka lile sakata la Andrew Vincent Dante, namzungumzia, ambaye pia alikuwa akidai fedha zake kwenye klabu hiyo ya Jangwani mpaka baadaye aligomea pia kuweza kucheza na kutokujiunga na timu kabisa kwa kipindi kirefu zaidi, ambako timu tayari ilikuwa imeshaanza kwenye ligi na michuano mbalimbali ambayo ilikuwa ikicheza ama ilikuwa ikishiriki, na baadaye walikuja wakamalizana na Andrew Vincent Dante na akarejea kundini ama akarejea kikosini kama kawaida. Lakini unakumbuka pia sakata la Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Juma Abdul Mnyamani wakati ule, wakati Zahera akiwa kwa kikosini ama Zahera akiwa kocha. Pia aliwahi kuzungumzia kuhusiana na swala hilo na kusema kwamba ni kweli wachezaji wao walimueleza kuhusiana na wao kutokulipwa pesa zao, na lakini baadaye na wenyewe walikuja wakazungumza ama klabu iliwataka waweze kufanya mazungumzo ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawalipa taratibu taratibu, lakini swala ni kwamba wanatakiwa kuweza kurejea kwenye kikosi. Kevin Patrick Yondani Cotton, Juma Abdul Mnyamani wakarejea kikosini na mpaka hivi sasa wapo kikosini, wanaendelea kuweza kupiga kazi. Lakini baadhi ya nyota na wengine siku za hivi karibuni akiwemo Mrisho Khalfan Ngassa alionekana kutumia kurasa yake ya Instagram kuandika andika baadhi ya vijembe na nini, kuonyesha kwamba kama kuna pesa na yeye hizo za mshahara, kuna pesa za usajili zimekuwa zikizungumziwa pia siku za hivi karibuni. Ngassa na yeye alionekana kuweza kutupia tupia vijembe kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Sasa taarifa kamili ama taarifa rasmi ni hiyo. Kama kuna mengine ambayo sasa yatakuwa labda yako tofauti na haya ambayo yameelezwa na klabu kwa ujumla, basi tutafahamishana ama tutaendelea kufuatilia kuhusiana na sakata hili ama ishu hii ambayo imeibuliwa tena ama imeibuka tena ikiwa ni miezi kadhaa tu baada ya kuweza kupita ama baada ya kuweza kumaliza baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yakisumbua klabu hiyo. Na GSM Waliahidi kwamba swala hilo halitaendelea kujitokeza, lakini hata uongozi wa klabu ya soka Young Africans uliweka wazi kwamba swala hilo halitajitokeza, na Antonio Nugaz mara kadhaa amekuwa akisikika akizungumza kwamba ishu ya watu kusema kwamba Young Africans haina hela ni ishu ambayo wanaamua kuzungumza tu, ni vitu ambavyo vilishapita, na kwa sasa klabu haiko kwenye shida tena kama zamani, kila kitu kiko safi. Chama GSM wanasimamia mambo yanakwenda safi chini ya uongozi wa Dr. Mshindo Msolla. Amekuwa akizungumza hivyo Antonio Nugaz, ofisa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Young Africans. Wako jijini Tanga, wana mchezo siku ya kesho dhidi ya Coastal Union. Taarifa hizi zimeanza kusambaa kwa kasi zaidi. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani juu ya hili ama juu ya hiki ambacho kinazungumzwa, lakini pia uongozi kuweza kukanusha kuhusiana na taarifa? Hebu tuzungumze hapa na wewe mfuatiliaji wetu, lakini pia shabiki na mpenzi wa klabu ya soka ya Young Africans. Maoni yako nitayapitia, alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kwa kwanza kila siku na kila wakati kuhusiana na taarifa hizi ambazo zitakuwa zinakufikia, basi jiunge kwa kusubscribe. Huu ni sawa na mgodi ambao unatema madini tunayachimbua hapa kwa pamoja, lakini ni madini ya taarifa za kimichezo pekee ambazo zinakufikia kila wakati. Nikutakie wakati mwema, asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.